Karibuni sana, karibuni sana. Leo nitakuwa live hapa nikiwa pamoja na mgeni mmoja katika chaneli hii. Kwa hiyo nitakuwa nafanya interview na mgeni mmoja ambaye namsubiria hapa. Akishakuwa tayari mtamuona mwenyewe. Tutafanya interview kuhusiana na maisha ya ughaibuni kwa ujumla, lakini na vile vile maisha ya baadhi ya watu ambao wamepata umaarufu, wamekuwa masuperstar kwa namna moja na namna nyingine, jinsi gani wanavyoweza kupambana na maisha yao ya hapa na pale, uhalisia wa maisha yanakuwaje kwa ujumla wake. Na live hii itakuwa ni kwa lugha ya Kiswahili. Kama tukitaka kufanya Kiingereza, nitamwomba mtu huyo tuweze kufanya tena interview nyingine kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wakati tunamsubiria mgeni aweze kufika hapa, kwa wale ambao muelewi Kiswahili, so today it will be a live stream which is in Swahili language and I'm waiting for the guest to be here. Namsubiria. Hi, hi, hi to you. Naamini mnaendelea vizuri jamani. Kwa hiyo tunasubiria, ngoja nimwandikie message hapa. Yeah. Kwa hiyo ndio kitu kama cha namna hiyo, namsubiria mgeni ambapo tutakuwa live, na katika live hiyo tutazungumzia mambo mengi sana. Watu wengi wanataka kujua maisha ya ughaibuni. Sasa kuondokana na mimi, I miss you too. Nitakupigia simu baadaye. Yeah, hapa ni nyumbani, nipo nyumbani. Sasa hivi ni saa 6:30 mchana kwa masaa yangu. Ningependa kwamba mtu mwenye maswali, if you have any question please you have to wait. We are going to have a live stream specifically for special guests on the interview. So if you have green card lottery questions and other questions, you can wait. And I'm not going to accept any person to join here. Okay. Okay. Yeah, naona mtu anapata shida kuingia, nimemtumia invitation. Karibu.
Asante, asante.
Mambo vipi?
Salama, unaendeleaje?
Poa, za mwaka mpya kwanza.
Salama.
Kwanza na bonjour.
Bonjour.
Comment ça va?
Ça va très bien.
Okay, za huko vipi?
Salama, unaendeleaje, Ernest?
Tunapambana tu na winter kupigika.
Ndiyo.
Yeah, tupo.
Ehe, mambo vipi? New Year yako umecelebrate wapi?
Hapa hapa kuona mambo mengi mapya. Mwaka mmeanza sikuanza vizuri sana. Nilianza kwa kuugua, lakini nimeanza vizuri kwa kipengele kimoja kwa sababu nimeamua kufungua kampuni yangu. Nimetumia muda kureflect na kuanza kuweka mambo ya mbeleni yaweze kukaa vizuri. Kwa yangu ya masuala ya consultation ya mambo ya immigration, vitabu, makorokoro mengi.
Ndiyo.
Kwa hiyo badala ya kuanza kupiga na fujo kwenye ma Instagram na Facebook, ananifuata kitaalamu.
Ndiyo.
Yeah. Wewe uko
Safi sana. Mi naendelea vizuri, Paris, baridi, ndio hivyo.
okay.
Tuko salama, naendelea vizuri na mtoto, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yupo shule.
Ndiyo.
Okay. Unajua
Ameshatoka, ametoka, ndio maana nimechelewa kidogo kuingia kwa sababu nilikuwa nampikia.
Okay.
So unajua tena maisha ya Ulaya, lazima upike, sina mfanyakazi. Yeah.
Kuwa nafanya kazi huo ni mziki mwingine huo.
Kwa mfanyakazi yani ni tabu.
Yeah, huo ni mwingine. Unajua katika airport, moja kati ya airport safi na Imekuwa decorated sana, sio, yani imekuwa ni safi, yani kwamba hata mtu unaweza kaona aibu. Mojawapo ni ya Ufaransa ile mnaita nini, Dugad whatever nini ile airport ya hiyo hapo.
Charles de Gaulle
Nilipita pale mara mbili, nikasema mbona mnajipenda sana nyi watu wa Ufaransa huko?
is the best airport. Eh, ndo hivyo Wafaransa wanajipenda sana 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 sana.
Yeah, yeah.
Yes.
Sasa hii ni sio interview kama interrogation, ni conversation my friend.
Ehe.
Nitakuwa na maswali, unaweza kaniuliza maswali, mambo mengi juu kwa juu. Lengo kubwa tunataka watu wengi waweze kwanza, kuna watu wanataka kwenda kuishi maisha ya nje, kuna hicho kitu cha kwanza.
Eh, kakaangu. Mhm. Ndio.
Kwa nataka tuzungumzie maisha tunayoishi huku nje, hicho kipengele cha kwanza.
Mm. Mm.
Lakini kipengele cha pili, wewe kama wewe, nitakuwa nakuuliza baadhi ya specific questions ambazo ni sio too personal, lakini ni question kwa sababu ni kwamba kuna kizazi kipya hakikufahamu vizuri, hawakuweza kukufahamu kwamba au kwamba umepeperusha bendera ya Tanzania katika level gani.
Mhm.
Kwa kuna watu wengine bado kila kitu hakipo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna maswali tukuulize hapa na pale kwa wengine ambao hawakufahamu.
Mm.
Anza kwanza kujitambulisha.
Yeah. Inabidi nianze kujitambulisha. Kwa jina naitwa MIRIAM ODEMBA, modo wa kimataifa, naishi nchini Paris, ni mama wa mtoto mmoja na nilianza umodo katika umri mdogo sana. Nimeanza modeling nilikuwa na miaka 16. Nilichaguliwa kushiriki Miss Temeke, nikatoka Miss Temeke, nikashinda Miss Temeke, nikawa Miss Temeke, lakini sikubahatika kuwa Miss Tanzania. Nilikuwa on the top 10 for Miss Tanzania kwa sababu nilikuwa mdogo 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 mno, miaka 16, alafu nikasogeza miaka mbele nikasema na miaka 18, lakini nilikuwa na miaka 16.
Kitu kimoja ubora umezungumza hivyo kwa sababu ni kwamba kwa watu wengi wamekusikia kwa miaka mingi sana, lakini wewe sio mkubwa, yani ile kwamba ni mhenga, lakini watu wamekusikia tangu watoto wadogo wanakusikia MIRIAM ODEMBA, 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 tangazo la Levola sijui nini, lakini mtu anasema huyu atakuwa ni mzee huyu sasa hivi, lakini sio mzee, ni mtu mwenye umri wa kawaida.
Ndio. Mm. Mm.
Na kwamba ulianza ukiwa bado mdogo katika mambo ya urembo.
Mm.
Je, kitu gani kilichokusababisha wewe uingie huko?
Mm.
Wazazi walichangia au uliona kina modo wa kimataifa kipindi hicho hamna sana TV, lakini wewe kilichokupelekea kuingia katika modeling kwa ni kipi katika umri huo?
Nilivyochaguliwa kuwa Miss Temeke nilikuwa mdogo na pia yani wazazi wangu hasa yani mamangu alikuwa anapenda sana urembo enzi hizo. Mamangu alikuwa anapenda urembo sana. So kabla yani ya kushiriki Miss Temeke nilikuwa yani naenda kumtembelea rafiki yangu mmoja kutoka Arusha anaitwa Narola, alikuwa anaishi mjini na mimi nilikuwa naishi Temeke enzi hizo.
Yeah.
So enzi hizo kulikuwa hakuna yani simu zilizokuwepo zilikuwa ni za TTCL au vibanda vya simu.
Yeah.
Sasa nikaenda kumpigia simu kwenye kibanda cha simu rafiki yangu kumwambia okay, Narola nakuja kuja kukusalimia. Yeye alikuwa anaishi Sinza. Basi nikampigia simu, kumaliza kumpigia simu, kuna vijana wawili wakapita hivi eh?
Yeah.
Alafu najua kijana mmoja alikuwa ni boyfriend wa Asela Magaka, ambaye Asela Magaka alikuwa ni mrembo wa Temeke na yeye alikuwa Miss Temeke. Alikuwa Miss Temeke 1996 nadhani au 90, 95.
Yeah.
And akaniambia jamani, we dada unaenda wapi eh? And sasa alikuwa mwembamba, watu walikuwa wananiita Fidodido.
Nakumbuka enzi hizo ya Fidodido, ya nakumbuka enzi.
Basi nikaambia naenda Sinza, nimetoka kumpigia simu rafiki yangu ndo naenda kumuona. Basi akaniambia okay, kuna Miss Temeke inafanyika, kama itawezekana naomba uje leo, uje kujoin na fomu hii hapa Miss Temeke. Wakanipa, nikaambia naenda kumuuliza mamangu, mamangu akikubali basi Na mimi nitakuja. Basi nikaenda kumuuliza mama, kwenda kumuuliza mama, mama akaniambia nenda kashiriki, hamna tatizo. Nikaenda nikamkuta pale, nikamkuta anko wangu, alikuwa anatoka na anti yangu anaitwa Auntie Baby, Anko Hashim. Basi nikashangaa, Anko Hashim tena anafanyaje hapa? Basi akaniambia kulikuwa kuna nani mwandaaji alikuwa akina Beni Kisaka, akina Juma Pinto, basi enzi hizo akina Prashant. Mimi nilikuwa mdogo na aibu sana. Aya, Anko Hashim akasema mimi sishughuliki kwenye hili, ni mwandaaji ni nani, ni alikuwa ni Benjamin Ben Kisaka. So Ben Kisaka nakuachia mwanangu huyo hapo. Basi Anko Hashim akatuacha, nikakutana na yule Asela Magaka, yani ilikuwa kama vile bahati kwangu, nimekutana na watu wazuri, yani walikuwa kama vile malaika wangu, unaona. Basi nikachaguliwa kwenye kinyang'anyiro hicho, nikashiriki Miss Temeke, na nilikuwa sijui chochote kuhusu modeling. Nasema uzuri, nilikuwa napenda mambo ya fashion na mambo ya modeling, lakini nilikuwa tu naona kwenye magazeti, unaona hivyo. Nikachaguliwa kuwa Miss Temeke. Nilipochaguliwa kuwa Miss Temeke nikashiriki Miss Tanzania, lakini nilikuwa sina experience. Nilikuwa sina experience kabisa.
Yeah.
Yes.
Tuzungumzie dili la tangazo la Revola, ulipataje pataje? Kwa sababu ni moja kati ya signature yako kubwa sana kwa Tanzania.
Revola nilipata hilo tangazo kupitia Rita Paulsen, huyu anaotangaza Madam Rita, anaotangaza Big Brother. Enzi hizo Rita Paulsen alikuwa ananisikia sana, yani jina langu lilikuwa linavuma sana sana, MIRIAM ODEMBA kila kona, unaona. Na nilishindaga Guinness, nilikuwa yani nani, nilipata Guinness Book na nikapata na kombe la Guinness. Niliweka record kwenye Mnet Face of Africa kwa sababu yani jina lilikuwa ni kubwa sana. Basi Madam Rita akanitafuta akaniambia nafaa kutangaza lile tangazo la Revola. Na enzi hizo Madam Rita alikuwa anafanya kazi na marehemu Reginald Mengi, na hilo tangazo lilikuwa la IPP Media.
Yeah.
Revola ilikuwa ni IPP Media. So basi nikaongea nao vizuri, wakanipa deal nzuri, wakaniambia nafaa kutangaza lile tangazo. Basi enzi hizo nilikuwa na meneja wangu alikuwa marehemu Amina Mongi, tuka sign contract, basi nikafanya lile tangazo la Revola. So Revola pia lilinitoa sana na watu
Yeah. Kwa sababu hakukuwa na internet sana back in the day, kwa TV zote ilikuwa ni the biggest thing. Kwa hiyo ITV sijui, yeah, ilikuwa ni kila mtu lazima aangalie.
Ndio. Basi ndio hivyo nilivyotoka kwenye Revola, nikapata tena tangazo la nani la Yellow Pages. Yellow Pages wakanitafuta, wakaniambia nafaa kuwa mrembo wao kukaa kwenye Yellow Pages. Basi nikapata lile tangazo la Yellow Pages. So nikawa yani katika nyumba za watu kila sehemu, kila mama nikikutana naye saluni, nikikutana nao masokoni, nikikutana nao everywhere, wananiambia wewe mrembo uko kwenye nani nyumba yangu nimekuweka, wewe mrembo uko kwenye kitabu cha simu changu. So ndio hivyo.
Kuna vitu viwili ambavyo vimekuwa ni miongoni mwa signature zako ambazo vimesaidia watu wengi. Moja ni style yako ya kunyoa nywele ambayo ni Odemba style, lakini pili, vile vile kuna njia ambayo unafunga kilemba chako.
Ndio.
Huwa kawaida una style ambayo unafunga kilemba katika style fulani. Je, ulianzaje kuwa na ile style, na ni kwamba kwa nini unaiona kwamba imeweza kukudistinguish wewe na warembo wengi na imekuwa ni signature kwa muda mrefu mno?
Kuhusu nani ufungaji wangu wa kilemba, si ndio?
Kilemba na vile vile kunyoa nywele.
Kuhusu ufungaji wangu wa kilemba Odemba style. So nilivyo toka kwenye Miss Temeke nikafanyiwa dili na marehemu Amina Mongi kushiriki Mnet Face of Africa.
Nilivyoshiriki mashindano yangu ya Mnet Face of Africa, South Africa na Namibia, nikapata mkataba wa $100,000, $100,000. Nikapewa hiyo nani contract ya kwenda kufanya kazi South Africa. So nikaenda South Africa nikafanya kazi miaka 2. Nilikuwa napenda yani jinsi wa South Africa jinsi wanavyovaa, wanafunga vitambaa, unaona, na jinsi wanavyoongea. Nilivyoshinda Mnet Face of Africa, so nikawa South Africa, nikasema kwa nini sibuni something ambacho nitaacha my signature ambayo ndio hiyo sasa. Nikawa yani na kipara, unaona. So mamodo sasa, yani nani enzi yani, wasichana wa kipindi ambacho yani nilivyokuwa yani nani modo, kila mtu akawa yani niko na nikawa na inspire. So I was like inspiration for them, and wakaanza ku copy my style kila sehemu. Ni nani nikifika Tanzania unakuta airport, unakuta pia ni viongozi, unakuta kina dada wa masaluni wamefunga Odemba style, kwa sababu yani hata yani nilivyokuwa nikirudi Tanzania nilikuwa nafanyiwa interview nyingi sana na magazeti. Enzi hizo hakuna internet, hakuna yani kama sasa hivi unaingia Instagram unajitangaza, unaona. Enzi hizo tulikuwa tunaenda pale Kitega Uchumi, Maelezo, hapo yani ndo yani wewe ndo top model, yani wewe ndo kila kitu. Yani mtu gani jamani, enzi zetu yani kila mtu anajua yani nani kuhusu Maelezo, kwa sababu yani everywhere ni kama sasa hivi yani vile ni Park Hyatt, watu wanaenda kufanya interview, ndo yani iko juu sasa hivi kwa nani vijana wa sasa hivi, unaona. Lakini sisi tulikuwa tunaenda Maelezo, alafu kulikuwa kuna restaurant moja iko pale mjini nani pale kwenye askari, nimesahau jina, ndo hiyo ndo tulikuwa tunaenda pale pia, kwa sababu ndo ilikuwa top of the top. So ndo zilikuwa ni hizo sehemu mbili ndo tulikuwa tunaenda kufanya interview. So mi kila kitu yani nilikuwa yani every day nilikuwa natoka kwenye magazeti, so kila mtu akawa yani ananijua tu, MIRIAM ODEMBA, MIRIAM ODEMBA, MIRIAM ODEMBA, MIRIAM ODEMBA, MIRIAM ODEMBA, MIRIAM ODEMBA. Hakuna siku ambapo yani nikiamka hakuna gazeti ambalo lime nani yani, na katika my save nimesave magazeti tuseme yani nyumba nzima hii inajaa magazeti yangu, mpaka kuna mengine alikuwa analiwa na panya.
Yeah. Kitu
Yeah, na magazeti mengi sana nimekusanya magazeti mengi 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 sana kwa kweli. Enzi hizo kwa kweli nimewatajirisha sana wauzaji magazeti.
Na kina Shigongo.
Wakina Shigongo kweli wamefanikiwa sana kupitia jina langu ku nani, kila siku ilikuwa yani Shigongo, yani gazeti la umbea all the time. Wanaandika skendo MIRIAM ODEMBA. Mara kuna siku nilienda kula nani kwa mama ntilie, wakaniona. Nilikuwa nikasema why all the time, yani kwa nini yani nikae tu hivi hivi, ngoja hebu niende kukula kwa mama ntilie. Yani hapo nilikuwa nafanya kazi na Maria Sarungi. So kwa nyuma hivi kuna sehemu wanauza chakula kizuri, kulikuwa kuna watu wengi. Nikaenda tena kwenye hiyo, wakanipiga picha. How come MIRIAM ODEMBA naenda kula kwa mama ntilie? Lakini walikuwa ni mama ntilie wakishua, so mama ntilie, mama ntilie tu.
Yeah.
Yeah.
Kwa katika maisha, iwe ni kwenye modeling, iwe ni kwenye kazi tu za kawaida, iwe kwenye mpira, anything, huwa ni kazi kubwa sana watu kufika katika top, lakini huwa inakuwa ni ngumu zaidi ukishoka kwenye top kuendelea kuwa kwenye top. Wewe umeweza kuwa katika highest peak for over 20 years.
Yes.
Kitu gani ambacho kimekufanya wewe usishuke ukae kwenye masuala ya modeling katika highest level, international level especially for over 20 years, wakati mtu mwingine anaweza survive ni miaka 3, 4, 5 kapotea? Wewe umewezaje miaka yote hiyo?
Kwa nini nimeweza kukaa sana kwenye game? Kwa sababu nilipata misuko misuko kwanza. Msuko wa kwanza nilivyoenda America kwenda kusaini sasa mkataba wangu na Elite Model Look of the Year 1999. Nikasikia meneja wangu amefariki, nikapewa nani ujumbe na marehemu Ruge, akaniambia nani meneja wako ambaye alikuwa yani is like yani mtu wako wa karibu, alikuwa anakusaidia sana, amepata ajali ya gari, amefariki, marehemu Amina Mongi. So hicho kitu kiliniuma sana, unaona. So ndo kipindi ambacho yani ndo nimeenda kuanza mkataba wangu, unaona. Nilikuwa very sad. So sikuwa yani, kwa sababu yani nilikuwa namsikiliza yani Amina Mongi ndo alikuwa ni mtu wangu, alikuwa ananisaidia, ananipeleka mazoezi, anakuja kunichukua, yani alikuwa kama vile mama yangu mzazi, marehemu Amina Mongi. Soul rest in peace for sure. Basi nika nani, nilivyosikia hivyo marehemu Amina Mongi amefariki, so nikawa yani niko nani nikawa yani vile nimepata anxiety, nikawa niko depressed, so nikawa nakula sana, nikawa nakula yani sisikii mtu yoyote, nikipata casting siendi kwenye nani kufanya casting. Basi wakanirudisha, wakacancel mkataba wangu wa Elite Model Look, nikarudi Tanzania. Kurudi Tanzania akasema okay, basi nitajitahidi niweze yani kubadilika. Nikawa yani nawakimbia waandishi wa habari Watanzania wengi walinisumbua sana nani kujua yani kwa nini nimekatiza mkataba wangu, kwa nini nimeacha kuwa yani nani international model and stuff like that. So yani hiyo ilikuwa ni kama vile ni experience kwangu, na nikasema kitu kingine kikitokea sitaweza kurudia kosa ambalo nililolifanya nilivyokuwa Amerika, na nilikuwa ni mdogo, na pia nilipata matatizo na everybody they know that. Hata yani kuna huyu mkurugenzi wangu anaitwa Jean Malan ambaye yani yeye ndo alinichagua mimi kwenda Amerika. So akasema Miriam, kwa kweli Miriam, she has something in her, she's a diamond and ni some is like she really need a really support, and now tumpe yani courage, encourage arudi kama zamani na tumsupport. Kwa kweli nilipata support sana, nilipata support nyingi sana, nikapata support kwa Maria Sarungi, akawa sasa anani train and everything. Basi nikasema anyway, kama hivi imetokea, inatakiwa sasa nisafiri niende nisikae Tanzania, kwa sababu Tanzania walikuwa wananiandika sana sana kwenye magazeti, mpaka vile nikasema yani nisije kufa kama vile Princess Diana, kwa sababu
Yeah.
ikabidi nikimbie Tanzania niende China. So nikaenda China, nikasainiwa na modeling agency ya Cherry Modeling Agency in China, Guangzhou. So nikawa nafanya kule modeling, nikawa very successful in China kwa sababu nimeishi China miaka 5. Nilivyotoka huko China, so nikawa nimekuwa na more experience na kushindana na Wachina, kushindana na Warussia, kushindana na wa Senegal, unaona eh? So hiyo ikaniweka mimi kuwa very very strong, nikawa very strong. Basi in 5 years ikabidi so nirudi sasa, ndo kizazi sasa kikawa kinakuwa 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 kinakuwa, unaona. So wakachaguliwa mamodo wengine mimi sasa nikasema anyway, mi kitu ambacho nitachofanya narudi Tanzania na kuja kufungua biashara yangu, kwa sababu I was very successful, nimefanya kazi, nilikuwa na hela, nilikuwa na kila kitu. So nikasema now what I want, I want to open my business, establish my business. Nikarudi nikafungua bonge moja ya duka ya Miriam Odemba, ikawa inaitwa House of Fashion.
Yeah.
Ilikuwa Kinondoni. So everybody know about House of Fashion. Wakina Vanessa Mdee, wakina Wema Sepetu, wakina si, yani all these stars. Yani mtu alikuwa yani wanaoniangalia sasa hivi ambao wanajua yani kuhusu duka langu. Everybody, nilikuwa na duka la viatu na handbag na nywele, yani original hair. I'm the first Tanzania model to open that shop. Ilikuwa nani pale Namanga. So nikafungua duka langu like 3 years. I was very successful kwenye biashara and nikawa naenda sasa, nikawa naleta vitu kutoka China, naenda China, naenda Hong Kong, naleta vitu nauza. And Maria Sarungi akaniambia, Miriam, na kuna hii nani Miss Earth, tunaomba ushiriki Miss Earth kwa sababu kuna mrembo wangu ambaye yani ingetakiwa sasa akashiriki Miss Earth. Ndio maana yani watu wengi wanakuwa yani Wanasema, "Ah, MIRIAM ODEMBA hakuwa Miss Tanzania, how come ameenda amepata hii kwa nani ticket ya kwenda kushiriki, ku represent Tanzania for Miss Earth?"
Tanzania.
Unaona? So why I did that, kwa sababu yani yule mrembo wa Miss Earth ambaye alichaguliwa na Maria Tesha Sarungi alikuwa amevunjika mguu. Unaona, yani kila kitu Mungu anapanga. Yani everything. So na mimi kwenye hiyo nilikuwa nimeshatoka kabisa kwenye modeling, nikawa sitaki yani kufanya modeling anymore, nikawa nataka niwe mfanyabiashara.
Business, yeah.
Lakini Maria Sarungi akanirudisha tena kwenye umodo. So nikaanza tena kusoma, kujifunza kuhusu mazingira, kwa sababu Miss Earth is about global warming, climate change, how to grow the mangrove, how to do this and yani vitu vya mazingira na nani solar panel, hivyo vitu ambavyo mi kwenye modeling nilikuwa sivijui. So nikawa nashinda kwa Maria Sarungi, naenda nasoma, Maria Sarungi ananifundisha, ananifundisha, natakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Na nilikuwa msikivu na nilikuwa na experience na nilikuwa nataka, nikasema nafaa. Maria Sarungi akanilipia gym, akanilipia everything, yani training every day in the morning, afternoon, evening, kula vizuri, kulala, hakuna mambo ya wanaume, hakuna mambo ya pombe, yani unakuwa straight for diet in the morning, in the afternoon, in the evening.
Hakuna hayo.
Maria Sarungi yuko very very strong. Ndio maana unaona kila mtu alioshikwa na mkono na Maria Sarungi pia, yani wasichana wote waliopitia kwa Maria Sarungi wote wako successful because yani ukiangalia wote, yani sisi wasichana tuliofanikiwa wengi tumeshikwa mkono sana na Maria Sarungi, ametusupport sana na kwa sababu anajua kazi yake na hii kazi alisomea, anajua sana kutrain a lot of models and also the Miss Universe. Basi nikawa namsikia, yani hataki mchezo kwenye mambo ya wasichana ambao wanawapeleka Europe alafu amletee aibu. Yani she's very very strong for that. I really thank her a lot. Basi nikakaa kama kwa Maria Sarungi like 2 months to learn about environment friendly and everything. So yule msichana aliopata na ajali hakuweza kunani kwenda sasa kunani kushiriki, ikabidi mimi ndo nichukue nafasi yake, nikaenda sasa kufanikiwa kwenda kutangaza nchi yangu ya Tanzania and Philippines. Nikaenda, so I was a doll in Philippines, wakanitungia jina Tanzania Doll. So nilipofika Philippines I was very confident kwa sababu nilikuwa siogopi mtu yoyote, kwa sababu nimeenda pale kushinda, na niliweka akilini kwangu naenda pale kushinda, siendi mimi kuwa mtu wa mwisho, kwa sababu mwisho kwangu ni mwiko, na nilikuwa na fear nikishindwa kwenye hii basi sitatoka tena na Watanzania wataniangusha na watanisema and I will do something maybe bad katika maisha yangu. Nikasema yani, Mwenyezi Mungu naomba nisaidie ili niweze kuwaonyesha Watanzania hamna kitu ambacho kinaweza kunishinda as a MIRIAM ODEMBA. So nilipigana kwa kweli, yani sio yani kupigana ngumi, lakini I was like very strong and confident when I go to do my interview, the finalist, yani tulivyokuwa ni warembo vile nini nini nini, maswali tunavyoulizwa, yani kama vile yani mimi nilikuwa najua everything kwa sababu nilisoma nikafundishwa na vikanikaa kabisa kichwani, so I was very very good. So nikawa yani moja wa nani wa the best nani Miss Earth, nikawa Miss Earth Air kwa kweli, yani it was yani ingetakiwa ni nani nishinde, ningetakiwa nishinde kuwa niwe Miss Earth, lakini yani kuna swali waliniuliza la nani la Obama likanitetereka kidogo so nikakosa like maybe 2 point, ndio maana akashinda yule Miss Philippine Karla Henry. Lakini kwa kweli nimeacha historia kubwa sana Filipino Na watu wa Filipino walikuwa yani hawakumsapoti sana yule Miss Philippine, walikuwa wananisapoti mimi kwenye hii Miss Earth. Kwa kweli nilipata yani mwangaza mkubwa sana na bahati kubwa sana. Basi nikashinda. Maria Sarungi alifurahi sana sana sana, ndo nikarudi nikafanyiwa farewell party. It was a very very big party kwa kweli. Yani Maria Sarungi alifunga barabara nzima ya airport mpaka New Africa Hotel, yani natembea natembezwa tu, nimevaa, nakumbuka nimevaa nguo yangu ya green, yani I was so happy. Alafu yani nikawa nimepata zile crown, walinipa crown yao, yani nije kunani kuonesha Tanzania, na that crown it was a lot of money, ilikuwa very expensive. Maria Sarungi akaambiwa okay, this one ni yani tumempa kwa sababu yani she do her best, amefanya vizuri sana katika mashindano yake. Akishamaliza kufanyiwa interview and everything, so you will deliver the crown back. Kwa kweli ilikuwa yani oh, yani it was marvelous.
Mkarudishia fake, Mngetengeneza feki mkarudishia feki mkabaki na original.
Eh?
Yeah. Okay, that's very impressive.
Eh.
Kwenye upande mwingine, sasa hivi tunaona kuna shule nyingi sana ambazo zinafundisha Kiingereza, watu wengi wanajua Kiingereza, watoto wadogo. Wewe confidence ya kuongea Kiingereza kizuri ulijifunzaje funzaje kipindi hicho?
Kama nilivyosema mwanzo kuhusu yani my English, nilisomea London, nilisomeshwa na Madam Rita na marehemu Mengi alinipeleka English course kwenda kusomea English in London, Westminster College. Na kumbuka mwalimu wangu yani alikuwa Mr. Colling, alikuwa kutoka England, na nilikuwa naishi na dada yangu anaitwa Ndulika Ndulu na Jacqueline kutoka Kenya. So nilipelekwa na marehemu nani, marehemu Mengi na Rita ndo alichangia mimi kwenda kusoma my English course there in UK.
Okay. Kwa hiyo ilisaidia hata confidence yako, maana confidence kipindi hicho tofauti, siku hizi kuna nafuu kwamba watoto wadogo wanakuwa na confidence, lakini kipindi cha nyuma confidence ilikuwa kuipata inabidi upate exposure kama hiyo hapo.
Exactly. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, kitu ambacho yani kimenifanya pia ni mimi kuwa very confidence pia ni kutembea, yani kutembea ni kusafiri, kuja Ulaya, nimesafiri, nimeenda China, nikasafiri yani hiyo imenipa a lot of exposure, nikaishi America, unaona. So nimeishi America karibia miaka 3, nimeishi London karibia miaka 2, nimeishi China miaka 5, nimesafiri kwenda Italy, kwenda Russia, yani hivyo unaona jinsi unavyokutana na watu ndo jinsi yani una build your more confidence. Alafu watu wenyewe ambao nilikuwa nakutana nao yani sio watu ambao yani they are you understand, it's like they are not like a normal, they're like normal people. It's like you meet those people, yani it's special in modeling career, unaona unakutana na wale watu wa maarufu, unaona watu ambao wako yani wamekushinda hata wewe yani nani kiakili au yani for everything. So hiyo ndio imenisaidia sana sana mimi ku learn a lot of things na jinsi pia ya kuongea, jinsi ya kula, jinsi ya kukaa, yani vitu vingi kwa kweli nimejifunza. Yeah.
Kuna mtu hapa mmoja na swali anasema, je, unawasaidia vipi watu ambao sasa hivi wanaishi Ulaya na wanataka kuwa modo, unawasaidiaje? Lakini mimi nikiongezea hapo hapo, hata kwa watu walioko Tanzania, je, unasaidiaje mtu sasa hivi, mfano mtu ameshinda Miss Tanzania au hajashinda, anataka kuwa modo tu kwa ujumla, sio kwenye umisi pase, unamsaidia vipi mtu wa namna ile pale? Kuna plani unakuwa nayo kwamba labda kuna darasa unakuwa nalo au kwamba unakuwa na specific kwamba mentorship program, what do you do kumsaidia mtu?
About the modeling, nani kuwasaidia warembo, Nawasaidia sana kwanza, yani na kampuni yangu ambayo inaitwa Odemba Model Search, ambayo yani niliwasaidia mamodo karibia wako watatu. Kuna modo mmoja nilimsaidia anaitwa Jacinta Makwabe, nilimpeleka South Africa kwenda kusaini mkataba wake kule, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu ikatokea COVID, so mkataba wake ukakanseliwa kwa sababu ya COVID. Na pia kuna mamodo ambao wako wawili ambao yani sasa hivi ndo na watafutia njia ya kuwaleta huku Ufaransa ili waje kufanya kazi, and nawasaidia yani watu wengi sana, kwa sababu yani sasa hivi pia na chama changu cha MIRIAM ODEMBA Foundation ambacho nimefungua, yani chama changu cha kusaidia watoto yatima, kuwasaidia yani watoto wadogo kupata education. So na ofisi yangu iko hapo Da Free Market. So kuna watu wengi wanakuwa wanakuja, wengine wanakuja kuomba msaada, wengine wanakuja pia kupata ushauri kuhusu mambo ya modeling, na nimewasaidia vijana wengi sana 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 sana, yani kuwapa ushauri. Na pia ni kwa sasa hivi, kwa sababu yani ili janga la corona lilivyotokea mara ya kwanza, ilishindikana kwa mimi kuwaleta mamodos wangu huku Europe, lakini sasa hivi ndo nafanyia kazi kuwaleta kwanza mamodo wangu wawili, alafu baadaye ndio nitatangaza rasmi kitu gani ambacho nataka kuweza kuwasaidia hawa mamodo ambao wanaochipukia. Yani I think there are a lot of models, kwa sababu yani napataga pia DM nyingi sana wa mamodels wengi sana wanani DM, wanataka mimi niwasaidie, wanataka kujua mimi nimefikaje hapa, nimekuwaje mpaka leo, how I just maintain myself to be MIRIAM ODEMBA till now, and kwa nini sizeeki na kufanya mazoezi, ni vitu yani ushauri mwingi sana, yani watu wengi wanataka kujua. So the thing is, kwa sababu yani nilikuwa na ni mama na mfanyabiashara na foundation, so nakuwa najikita muda wangu kidogo kuweka kuwasaidia mayatima, kuwasaidia mamodo, kufanya biashara zangu, kumsaidia pia mtoto wangu hivyo.
Mambo.
Na kwa sababu sasa hivi naishi Paris, unaona, Ufaransa, so nakuwa najitahidi yani ku manage how I can kuweka time yangu here and there and there hivyo.
Okay. Umezungumzia foundation yako. Najua katika website yako pale kuna sehemu mtu anaweza akachangia. Unaweza ukawaambia watu, mtu akitaka contribute hata kama ni shilingi 50, hata kama ni 500, hata kama ni 10,000, anachangiaje?
Kuna namba ya Vodacom ambayo iko ya nani, wanaweza kuchangia ni 0652, unaandika
Nataka niandike hapa. Zero, start again please.
0 5 2 0652
Yes. 0652
920
920.
920.
Okay, 920.
Yeah.
MIRIAM ODEMBA, MIRIAM ODEMBA Foundation.
Yeah, MIRIAM ODEMBA Foundation. So mtu mwenye chochote anaotaka kusaidia anaweza kusaidia kupitia hiyo MIRIAM ODEMBA phone number, anaweza pia kupiga chochote anacho, kama ni nguo, kama ni kitu chochote tu, yani madaftari, kwa sababu tunahitaji msaada kwa vitu vingi, unaona. Yeah.
Na vile vile mtu website ataona baadhi ya project ambazo mnazifanya, na akitaka kuvolunteer, akitaka kufanya nini, kuna wasiliana na wenyewe hapo, utaweza kujua zaidi waweza kusaidia vipi.
So, yeah, na website yangu ya MIRIAM ODEMBA Foundation, na pia kwenye Instagram yangu kuna website yangu hapo kwenye MIRIAM ODEMBA Foundation, kuna MIRIAM ODEMBA Instagram na kuna MIRIAM ODEMBA yangu ya official.
Na Facebook.
So na nani mbili, Na page mbili ya Instagram ya MIRIAM ODEMBA yangu ya kazi na Instagram ya foundation ambayo inaitwa MIRIAM ODEMBA Foundation.
Okay. Umeishi sana nje, maisha yako mengi umeishi nje. Moja ya maisha ya nje, mtu anaweza kakaa hata miezi 5 hajala ugali. Sasa wewe kama model, je, huwa kabisa unakula hata ugali huo au ndo unakula tonge mbili, unakula miogo, vyakula hivi vya starch vya Kiafrika huwa unavila au unaviepuka kwa asilimia kubwa ili kuweza kumaintain masuala ya uzito na urembo wako?
Mara moja moja nakuaga nakula ugali, lakini kwa hapa yani kwenda, kwa sababu kuna soko ambalo linaitwa Chateau Rouge hapa nani Ufaransa, Paris, unaona. So yani nikiwa ni mbali kwanza kwenda kununua vitu yani vya Kitanzania, unakutana na Watanzania, unakutana na Waswahili wengi kwenye hilo soko. So yani sometime yani nikiwa na hamu ya kula ugali naweza kusema okay, naweza kupanga siku na kwenda Chateau Rouge kwenda kununua vitu vya Kitanzania, na inakuwa yani ni hamu ikinipata ya kusema okay, ya kula ugali au ya kula ndizi, unaona vitu kama hivyo. Lakini as MIRIAM ODEMBA I don't like too much kwa sasa hivi yani kula ugali, kwa sababu ugali nilikuwa nakulaga sana zamani, so sasa hivi umenikifu kula ugali, ni mara moja moja sana nakuwa nakula nikiwa naenda Tanzania, naenda yani napenda sana ugali, dagaa na mlenda na hii Chinese, mboga ya Chinese. Yani nikifika tu Tanzania lazima kwenye ndege kabla ya kufika naambia jamani, namna ugali, kwa sababu yani alafu nikifikaga Tanzania nakuaga yani siendi sana kwenye restaurant hizi za kizungu kwa sababu all the time nakuwa naalikwa kwenye vyakula tayari.
Tayari vya kizungu. Ukienda kule unakula.
Ukiwa sasa Paris, ukiwa Paris unakuwa sasa unakula yani vyakula yani vya kizungu, pasta, sijui nini nini, vitu kama hivyo. So nikiwa Tanzania utanisikia naenda kwa Uncle K kuagiza mkate wa kumimina, naenda sijui wapi kwenda kuagiza nani vitumbua, lakini nakuwa yani sili vile sana kusema oh, nakula ile ya kushiba, kwa sababu yani as a models na unataka ku maintain unatakiwa yani ujistai, usishindane na chakula, kwa sababu yani chakula ukishindana nacho ndo hivyo, utakuwa na kilo nyingi, utakuwa yani una maradhi ya kuumwa, kuchoka, uzembe, unaona yani hivyo, kwa sababu ukiwa yani una nani na kilo nyingi unashindwa hata kuhema, unashindwa hata kufanya mazoezi, yani hiyo ni kama vile umejipa sasa wewe ugonjwa.
Uwe na
So katika experience ambayo nimekuwa nayo na jinsi kila siku yani napoendelea navotoka na marafiki zangu navoona pia hasa yani Wafaransa hawapendi kula sana. Wafaransa utaona ni mtu atachukua hiyo bageti yake, mkate, atakula kidogo tu na soup, wanakunywa sana soup na salad hivyo.
Tatizo ngoja kitu kimoja ndugu, tatizo huku ni kwamba mtu anajua nikiwa hata nikisikia njaa naweza nikaenda kwenye friji chakula kipo, ila kibongobongo umeshakaa masaa 7 ujala, hujui kama kuna mechi utakula tena chakula kingine jioni. Kwa hiyo ukila unakula kama leo ndio mwisho wa dunia yani. Umekula
Ndo hivyo. Ndio anasema tunarudi pale pale kwenye exposure. Ukiwa na exposure ambayo yani unajielewa. Kuna watu wangapi imagine wako kijijini, wako Kigoma, wako Musoma, eh?
Ngoja nikuchekeshe.
Yani kuna siku nilienda mimi kumsalimia nani babangu, unaona unakuta ni kuna ule ugali wa bada ule mkubwa hivi, mtu anashindana nao anakula mpaka anashiba, anahema mpaka majasho yanamtoka.
Ngoja nikuchekeshe.
Oh my God.
Wakati obviously nimeshafunga ndoa na wife, tulikuwa tumeenda nyumbani kwao. Sasa chakula nilichokiweka kwenye sahani langu enzi hizo, kabla bado hujawa mzoefu sana maisha ya Marekani, unajua kabaki kuna huyu jamaa atamaliza kula chakula hiki. Yaani mimi kile chakula mimi cha mtu mmoja wenyewe ndio anakula nyumba nzima yani. Kasema, ilibidi tuweze kujifunza. Ni aibu.
Hii tunaona ni kawaida kawaida, that's a big big portion.
Ni kweli. Ni kweli. Yes. So ndio inakuwa hivyo, yani inatakiwa ni tujifunze yani chakula. Ukiangalia ni enzi za mabibi zetu, unaona enzi hizo za mabibi mababu walikuwa yani hata wakienda kulima utawakuta wako na maji, wako na ugali wao kidogo, kuna mchicha, unaona kuna ya, unaona yani ukiangalia ni watu wengi pia wa vijijini unawakuta ni wembamba kwa sababu wanakula sana yani vitu ambavyo vya healthy, unaona.
Anga matunda.
Lakini ukiangalia ni sasa hivi majority kubwa ya Watanzania ambao yani wanaishi Dar es Salaam au wapi, unaona, utakuta majority wao wengi wamenenepa. Lakini ukienda kijijini kama Arusha, kama Musoma, kama Singida, huku kwa Mtoro, unakuta yani wamama tu yani unawakuta yani ni wembamba kwa sababu hawali chipsi mayai, hawali machipsi kuku, hawali chipsi, unaona, wao wanakula vitu healthy. Ndio maana unakuta yani vizee vya kijijini wanaishi sana. Unakuta yani huku mjini watoto sasa hivi unaona yani ndo wanakuwa yani hawana vile afya nzuri, wanaumwa. Lakini yani ukiangalia ni century ya go back, eh? Mimi sasa hivi bibi yangu ana miaka 115, bibi yangu mzaa baba mpaka sasa hivi bado yuko hai na yuko vizuri na anatembea, unaona, kwa sababu anakula ule ugali mwekundu, anakula vegetables and stuff like that, lakini sio mtu wa kumpa chips mayai na vitu kama hivyo vyakula, yeah.
Okay. Kwa ujumla kuashiria modeling, mtu akija kuishi iwe ni Ufaransa, iwe ni Ulaya, nchi yote ile pale, au Marekani, nchi ambazo umeziishi, utampa ushauri gani, vitu gani aweze kuviepuka, aweze kufanikiwa kwa haraka?
Mimi ningependa kumpa ushauri awe msikivu, awe akop na kuangalia yani katika hiyo nchi au katika huo mji unaoishi, katika yani sehemu ambayo yani uko hiyo nyumba, unaona, unatakiwa uangalie wanapenda nini, wanakula nini, unaona. So hivyo ukishavijua inakuwa ni rahisi kuishi na watu. Lakini hivyo vitu ambavyo yani huwezi kumjua huyu anapenda nini, huyu anapendelea kelele, huyu anapendelea quiet, huyu anapendelea kusoma, unaona. Hiyo ndio kitu ambacho yani siri ambayo yani ni kubwa ambayo imenisaidia mimi katika maisha, kuangalia mtu anapenda nini, alafu unacope naye, alafu usijifanye yani wewe ndi mjuaji unajua kila kitu. Jaribu kusikia, jaribu kumsikiliza mwenzako, na hasa kwa huku Ufaransa. Huku Ufaransa ukijifanya yani wewe unajua kila kitu wanakuacha, lakini ukijifanya yani uko quiet, unajifanya kidogo like it's not like unajifanya mjinga, lakini unajifanya like I don't know this, so you will learn more. Na nadhani sio tu Ufaransa, nadhani ni dunia nzima. Ukiwa mjuaji sana huwezi kupata a lot of secret, lakini if you know how to deal with the people and then you just be quiet and then you just learn what they like, so they will teach you more, watakufundisha vitu zaidi. Lakini sasa ukisema unajua everything, how you'll get educate? You will never get education because you know everything, unaona. So inabidi yani uwe msikivu, uangalie na hasa yani katika yani kwenye modeling industry, mamodo wanaokuja huku nani Ufaransa, unaona ni wanapokelewa na mabookers, unaona, au yani model coordinator anakuwa anakuelezea jinsi ya kuishi Paris. Inatakiwa ufanye hivi, inatakiwa uwe makini, inatakiwa uchunge hela zako, kuna raha sana, unaona. So ukipendelea raha utafilisika, utarudi kwenu hauna kitu chochote. Lakini ukijua kusave utafanikiwa, na inatakiwa pia uwe msikivu na usiwe na kiburi, kwa sababu yani kuna sehemu nyingi utapelekwa kwa matajiri, kwa maskini, Kwenye fashion shows kubwa kuna vitu vingi yani behind the scene, especially like models, when you finish the fashion show, umemaliza kufanya fashion show yako, kuna zile after party. Unaona? So yani kama model ambayo yani ndio chipukizi sasa, umepata contract yako, umefanikiwa kuja sasa Ulaya, haitakiwi ukae sana kwenye zile party, kwa sababu ukikaa sana kwenye zile party, kesho utaamka umechoka, utakuwa labda umekunywa, kwa sababu yani kuna vinywaji vya bure, kuna chakula cha bure, kuna masigara, kuna everything. So you need to be very very wise kwenye this industry.
Alafu watakuzoea, wataonekana wa kawaida vile vile.
Yeah. So yani inatakiwa ni mtu ukinani tu ukifanya hiyo fashion show, unaona, unamaliza, okay, fulani kuna after party iko sehemu fulani nani arrondissement maybe 6 arrondissement au 7 nani quartier, okay, so inatakiwa uje. Unaweza kusema okay, naweza kuja, ukakaa kidogo kama dakika 10, una show up and then you go back. Na kuna kwenye industry ya mamodels pia kuna mamodels wazuri, kuna mamodels wabaya. Siku zote katika hata ulimwengu kuna marafiki wazuri, kuna marafiki wabaya, wanataka kukuharibia your career. So the thing is you need to be very clever. Unaona, ni kwenye industry ya modeling, ukiwa unafanya vizuri, lazima kuna mamodo wengine watakuwa wanakuonea wivu.
Kamati ya roho mbaya.
Why you get booked? Eh? So huyo ambaye anaona wewe unapata kazi nyingi alafu yeye hapati, atafanya yani kila aina ya njia ya kukuteka wewe akili, ya kukujua sasa unafanyaje unapata hizi kazi. Sasa ngoja akuzuru ili usiweze kupata hizo kazi. Yani kwenye industry there is bad things. Ndio maana yani unaona back the days Naomi Campbell alikuwa yuko very aggressive, mpaka Tyra Banks aliongelea hicho. Naomi Campbell alikuwa very aggressive with Tyra Banks kwa sababu Naomi tu ndo alikuwa anataka yeye ndo aonekane kwenye industry, unaona, na anataka yani yeye ndo awe black models everywhere in the world, na alikuwa kwa sababu how she was, eh? She was a bee, she was a bitch very strong. So na hakuna mtu yoyote yani alikuwa ana nani anaingia kwa Naomi. Ndio maana Naomi akawa nani top, kwa sababu anajua jinsi gani ya kufanya wewe uwe aggressive usifanikiwe, yeye anakuwa on top on top. Sasa hivi amejirudi kidogo, kwa sababu ameshakuwa famous, kwa sababu kwenye kitu chochote unachotaka kufanikiwa lazima yani uweze kuunda miundombinu ya kupita kuweza kufanikiwa. Kuna wale watu wanausongo wa kusema nataka nifanikiwe, mtu umemtoa kwenye njaa umemleta kwenye raha. So kuna wale wengine wanaona wanakumbuka kule walipotoka. Kuna wale wengine ambao hawakumbuki walipotoka, wanaona sasa raha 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 raha. Sasa ukiendelea na raha utakula ulichovuna. Ukiendelea na very intelligent way and to think twice, nimekuja Ulaya kufanya nini? Ni sijaja kucheza, nimekuja kufanya kazi, sijaja kufanya porojo porojo, sijaja kufanya mambo ya umbea and stuff like that. Basi utafanikiwa katika maisha.
Umetoa madini makali my dear. Madini makali hayo. Kitu kingine, sasa hivi social media imezidi kuongeza ile awareness ya utamaduni wa kimagharibi kuwa utamaduni wa kawaida. Kwa sisi ambao tunaishi nje tunaziona kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevizoea. Watu wa huku tunajua wanataka ile privacy yao, maisha binafsi kama ni ya kwangu, kuna privacy ya mtu lazima uheshimu. Lakini vile vile ni kwamba kuna masuala mazima ya haki ya mwanamke ambayo tunaziona huku haki zako ziko namna gani Tanzania au nchi za Kiafrika bado sana, lakini with the Western hizi social media inasaidia watu kuwa aware. Recently umefanya live stream kama mbili kuzungumzia sakata la Aristote na Wema, lakini tu kwa juu juu kwanza tukizungumzia Wewe unavyoona tatizo kubwa sio tu kwamba kwa Aristotle, lakini kwamba tumeliona kwamba hata media zinavyo interview watu, aina ya maswali au ni kwamba Watanzania ile tamaduni ya kupenda vitu gani, unaiona kwamba yanapeleka taifa katika sehemu nzuri au katika sehemu mbaya?
Kwa kweli mimi sikupendezewa Aristotle alivyofanya lile swala, na mimi ndio maana nikakemea, nikasema kabisa, yani alivyomweka vile Wema kwenye social media kusema Wema hana gari, Wema hana chochote sasa hivi, kwa kweli ni vibaya. Unaona, sawa, katika huu ulimwengu kuna kushuka na kupanda.
Yeah.
Katika yani kila superstar katika dunia kuna kupanda na kushuka. So maybe hichi kipindi Wema yupo kwenye kipindi kigumu, na sasa hivi yuko kwenye yani kwenye kujifikiria kuja tena kufanya vitu vya maana. So katika hizi social media mi ningependa yani kuwaambia tu wapende kutumia media vizuri, wasipende kutumia media kuumiza watu. Unaona, tuseme kwa mfano kuhusu Mange Kimambi, kimfano Mange Kimambi anapofanya media zake, anapoandika kazi zake, unaona. Sasa Mange Kimambi amejiwekea now kind of followers in all over in the globe. Unaona, sawa, kuna vitu vingine anaongea vya kuwaumiza watu, lakini ni anaongea ukweli. Unaona, na hiyo ameiweka katika social media. Sasa hivi imekuwa kazi, kwa sababu alikuwa anaongea ukweli ukweli ukweli. Sasa sijui ni nani alimpa ushauri kufungua hiyo nani Mange App, are you the one or what?
Yes, usiki. Yeah.
Unaona, sasa kama Mange Kimambi amefikiria, unaona, enzi kabla hata sijamzaa mwanangu, Mange Kimambi alifungua blog ambayo inaitwa U-Turn.
Alikuwa na blog.
Mange alikuwa ameteka Tanzania nzima kwa U-Turn. Yaani bila kuingia kwenye U-Turn unajiona yani wewe yani you are not in Tanzania. Ni kama sasa hivi ninavyoona alipofungua hii nani app yake, unaona imewateka sasa hivi. Kuna Watanzania ambao yani hawawezi kuamka bila kwenda kuangalia Mange Kimambi ameweka nini, kwa sababu yani anaongea ukweli na ni stori za ukweli ambazo unazipata.
Yeah.
So yani waige mfano kwa Mange. Mange sawa, yani anasema watu, kuna kipindi walisema walikuwa wanapotosha, lakini mimi nilikuwa yani katika kuangalia kwangu na hivi ninavyoishi mimi huku Ulaya, tunahitaji social media as Mange Kimambi. Why tunahitaji social media kama za Mange Kimambi? Unaona, kitu cha kwanza hasa yani sisi ambao yani tunaishi ughaibuni, tunaishi nje, tunahitaji social media ambayo mtu ukitekwa au ukifanyiwa vibaya, unaona, zamani kulikuwa hakuna kitu kama hicho, unaona, nasemea kwa experience as me as a model, unaona, na kuna experience ya Msenegali mmoja alikuwa anaitwa Katusha, alikuwa na bwana mmoja tajiri sana, alikuwa anatoka naye, lakini kwenye hizi mambo za modeling, unaona, akawa amepewa drugs, unaona, akawa yani kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea huku Ufaransa kuhusu Katusha. So kesho yake tukakuta news ametupwa kwenye nani river inaitwa La Seine, kaokotwa amekufa. Unaona, so yani katika mambo ya nani ya media as MIRIAM ODEMBA as a model, unaona, yani nimekuja kumkubali sasa Mange kwa kitu hiki kimoja. Sawa, anaongea ukweli, anaongea vitu vingine yani vinawaumiza watu, lakini kwa kitu ambacho yani tulikuwa tunakosa zamani, tunaweza kupata kwa Mange. Unaona, unaweza labda ukiwa umetekwa au umefanyiwa kitu kibaya, unaona, yani Mange aweke hata namba zake za simu pale, unaona, sehemu labda uko sehemu mbaya, mtu anataka kukufanyia kitu vitu vibaya, hasa kwa sisi yani ambao tunaishi nje, unaona, Mange ataweza kukirusha upesi kika
Kikawapata watu wengi.
explode, kikawapata watu wote, unaona, ambacho enzi hizo sisi tulipokuwa huku nje tulikuwa hatuna kitu kama hicho, unaona. Sasa we need a media something like that. It's not the media something like Aristotle. Unaona, Aristotle anafanya publicity ya kuumiza watu, unaona, lakini Mange anafanya kazi, anawapa watu ajira na pia atasaidia serikali ya Tanzania, yani tuseme kama yani kuwa pia yani apate labda amiri jeshi, unaona, ambapo yani sisi watu wa nje ambao yani mtu tukifanyiwa vibaya, unaona, kuna namba fulani ambayo tunaweza kutumia kumtumia Mange au kutumia watu wake, alafu akaiweka viral. Yani hata huku mtu hata ukitaka kuumizwa na mapolisi wa huku, unaona kuna mamafia pia katika this industry wanatumia nani, wanatumia mapolisi ambao yani sio wazuri, eh?
Yeah.
Mtu unaweza kwenda kushtaki nani kesi yako ukiwa Ulaya. Niambie ukweli kaka Ernest, ukiwa Ulaya kuna wengine watu matajiri wanadili na mapolisi huku Ulaya, unaona.
Very true.
Sasa katika hiyo yani mimi ningemwomba Mange Kimambi awe kipaumbele kutusaidia watu kama sisi tukiwa tunataka kufanyiwa ni fujo au tunataka kufanyiwa vitu vya ajabu huku Ulaya, unaona, hivyo vitu viende kwenye blog ya Mange Kimambi hivi viende viral, kwa sababu yani kikienda viral, kwa sababu kila mtu akiamka asubuhi atakuta ile story, au hata sio tu asubuhi, unaona, atakuta ile labda huyu mtu fulani katekwa, unaona, au kafanyiwa hivi, unaona, hiyo inakuwa ni rahisi, unaona, hata kupigia serikali yako ya Tanzania kukuokoa, unaona, na kuitangaza yani sasa katika social media zote, unaona, hiyo ni vizuri kutumia matumizi kama hayo, kama ya Mange Kimambi kufungua app yake, lakini tusitumie media kwa kudhalilisha, tutumie media kwa kusaidia. Sijui tumeelewana?
Hapa tumeelewana vizuri mno. So, watu wengine huwa tukishafika followers wengi tunajisahau, kwa hiyo unajikuta kwamba kuna vitu vingi inabidi uongee bila kuangalia athari yake ni ipi, ili mradi utrend. Sasa hiyo inakuja kwenye kodi kama marafiki.
Yes.
Mimi behind the scene najua mambo mengi kupitia wewe, tunaongea mara kwa mara, lakini siwezi kuyaweka kwenye social media. Sasa mfano kama vile Wema, unapokuwa na marafiki, mtu anapokuweka katika close, maana yake ni kwamba amekuamini.
Ndio.
Hata kama unajua ukweli kuna kitu fulani, kama yeye hajaamua kukiweka kwenye social media, why do you need to talk about it?
Yeah, hiyo haitakiwi kabisa kwa kweli.
Mtu akitaka kusema mimi nina nyumba, nina gari, nina nini au sina, atasema yeye. Ila kama mtu amekwambia you're my friend, tunakula ugali wote na dagaa, tumekosa, tumepita mchana tujala, that's our life.
Ni kweli.
Kama sijaposti mimi, huna haki ya kuposti. Yaani kuna vitu vingine hata kama mtu ingekuwa ni habari kwamba amenunua helicopter, kama hajaposti amenunua helicopter, maana yake hataki watu wajue. So respect that.
Hawajue. Yeah, ni kweli kweli kabisa.
Yeah.
Ni kama hii juzi nilivyozungumzia kuhusu nani, kuhusu Zuchu.
Yeah.
Kusema Zuchu ana shughuli yake ya tarehe 14, lakini kwa sababu Wema alitrend, unaona, alitrend sana, so yani nilisemea kiubaya kusema yani Zuchu anatumia kiki kunani kutoka. So nilisemea yani Zuchu akae kwanza kimya kwanza, si tumalize kwenye hii social media kumsaidia Wema, hata kama yani unaona alikuwa na makosa yake, Na pia yani kwa sababu pia Wema ni mtu ambaye yani amesaidia pia, amemsaidia sana nani, Diamond Platnumz, unaona.
Wengi.
So yani pia yani nilikuwa nataka nione kutakuwa na sapoti gani kupitia kule, unaona. Lakini hicho kitu kikaniuma, watu wakanifikiria vibaya, oh, Miriam amesema wakina nani wanataka kiki. Of course, yani hivyo vitu vya kiki vinakuwaga vinatendeka sana kwa Tanzania, alafu hawapendi kuwasaidia wenzao, unaona, wanapenda yani wao wenyewe kwa wenyewe yani kufanikiwa, hawataki kuwapa support watu wengine. Sometimes unaweza kuta yani social media wana followers elfu, yani hata milioni 3, unaona, milioni 5, milioni 4, unaenda kuangalia vitu ambavyo wanaandika, is not even yani haisaidii kitu chochote, ni umbea, wanatukana, ni matusi. So we really need to change, we really need to change. Inatakiwa tutumie social network zetu vizuri, unaona. Na pia mtu kama Wema, unaona, mtu kama Wema ana 9 million followers. Kwa kweli mimi as a Miriam Odemba ningekuwa na zile 9 million katika, yani niko hapa Ulaya, naishi hapa Ulaya, hata kama ningekuwa yani siishi Ulaya, ningekuwa niko mbali sana. Zile followers ni nyingi sana kwa kufanya wewe uwe tajiri, lakini Watanzania hawaelewi jinsi gani ya kuweza kutengeneza pesa.
Alafu kitu ngoja kwa kitu kimoja, kitu kingine ambacho mimi hata bado Watanzania wengi hawajui maana hizi followers, wenyewe wakishakuwa nazo wamemaliza. Lakini mimi mfano nilivyokuwa mwezi wa 9 Tanzania niliwasiliana na Wema, lakini najua ratiba yake ilikuwa ni busy, tukuweza kuonana naye. Lakini kitu kimoja, mtu kama yeye na watu wengineo, nipo open kuwapa behind the scene how to make money using the social media. Unaweza kuona kama una followers au hapo kuna watu wengi, hata Wema ana YouTube channel kubwa, kuna watu wana channel kubwa, lakini they don't make money more than me kwenye social media. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba hatujui. Kwa mfano, chukulia tu mfano, Wema aliamua kwenda live pale, ila kama angeamua tu angeenda live kwenye YouTube channel yake kutoa tangazo lake kilio chake cha Aristote, ukipata views, let's say umeenda live pale umeangalia watu milioni 1, it means nothing on YouTube, on Instagram. Lakini angefanya vile 5 minutes live kwenye YouTube, tungezungumzia habari nyingine. Mimi kuna jamaa mmoja ana channel yake ni ndogo, haina hata subscribers 10,000. Alichukua ile amerekodi Wema wakati anaongea, ameipost within 2 hours and ana views zaidi ya 25,000. Wakati mimi na post video kuelezea mambo ya scholarship au opportunity fulani, wiki nzima unachezea views 2,000 3,000, unakuta ni aibu. Lakini nasema ni aje? Kwa kuna vitu vingine tuangalie kwamba how social media pays you on what content.
Ni aibu. Ni kweli.
Kwa yes, it's okay kupost kuna vitu vingine kwenye Instagram, lakini kuna vitu vingine unapost huku. Na ukipost kwenye Instagram, kipi unaweza kikaenda free, kipi kinaenda kwenye hela. Mfano sasa hivi walitoa ile list ya how much do you get paid per post kama ukitangaza. Ronaldo amemshinda ile The Rock, Dwayne Johnson. Ronaldo sasa hivi akiposti moja, akiposti pale amevaa Nike t-shirt, unamlipa 1.6 million US dollar.
Haya, hebu angalia vitu kama hivyo sasa.
Unaona?
Sasa sisi Watanzania tutafika lini?
Sasa mimi niwe na 9 million, nikisema tu kwamba mimi naweka matangazo, naweka tangazo linakuwa pale kwa muda wa masaa 24 na lidelete, nipe shilingi 50,000.
Ernest?
People pay, watampa Wema. You have 9 million.
Ni kweli.
Unaona? Unaweka tangazo pale 24 hours unaliondoa. Kwa kuna vitu vingi ambavyo
You must have those right people to support you.
na ndio maana nakwambia manager wengi wa Kitanzania wao wenyewe hawajui exposure.
Wako.
Kwa mfano chukulia mfano Wema au mfano kama mimi ni superstar yote yule pale kwa Tanzania wengi wao. Kuna app ya Uber. Tengeneza app yao ya kwako kwamba mimi na kudrive wewe na kutoa Kimara mpaka Posta shilingi 100,000 kupanda. Watu watapanda Wema awaendeshe au 50,000.
Ni kweli.
Alafu wakati unaendesha pale unaweka YouTube live, sio Instagram live, YouTube live, unakuwa unapiga story na ule mtu, watu wanaangalia conversation na kuinterview, unapiga tu.
Yeah.
Ukifika kule unachukua tena mtu mwingine unamleta huko, unapiga tu tipu zako tatu au tipu tano, yani kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, una milioni.
Ndiyo.
Alafu umemaliza.
Ah, hapo utakuwa umeshatajirika, tajiri ni wewe.
Kila siku unachukua 1 million, alafu at the same time yale maongezi yanaenda kwenye YouTube. Jiulize kwamba kina Rogan, kina nani, the normal conversation, people want the normal conversation on YouTube. Then hiyo hapo.
Ah, ndio hivyo sasa, inabidi sasa hivi ndo yani tuwe tunaongelea vitu kama hivi, kaka Ernest, unaona, tukiongelea vitu kama hivi tutabadilisha yani maisha ya wananchi wa Tanzania sana.
Nakubali tatizo kwamba hili tatizo la masuperstar wengi, wachache ni understandable, lakini wengi unamfuata, naomba tufanye interview na wewe, na naambia kabisa basi ndio fanya interview mambo ya mapenzi, mambo ya siasa, mambo ya kitu gani, tunaongea vitu hivi, wengi hawakujibu au sijui vile hivyo, yani wana, lakini wanadharau kwamba mtu anaweza akawapa mbinu mbalimbali. Kwa mfano, najua visa kwa iko busy kabla hata msifanye interview, I want to help you to know how things behind the scene. Wao wanaishi Tanzania, lakini mimi kwenye social media I know how the world, dunia inavyokwenda sasa hivi katika ulimwengu wa social media. Unaona? Kwa sababu watu wengi sasa hivi ukiangalia dreams za watu wengi sasa hivi wameshaachana na makazi za kwenda kuuza. Yaani mimi ukiniambia sasa hivi chukua milioni 50 fanya biashara, siwezi kwenda kukulima nyanya. Na ichukua hapa na kuinvest kwenye YouTube, na invest kwenye podcast, sababu ile ni hela ambayo ikiingia mle ndani hakuna mtu atakaniibia. Kwamba kuna vitu vingi vimeshabadilika katika investment. Kwa kuna vitu vingi ambavyo hawa wengi masuperstar inabidi waangalie. Mfano, wewe ni maarufu, ukianzisha kila siku saa moja unaongea na rafiki yako, unampigia tu simu rafiki yako, alafu ile simu unairekodi, na unakuwa umeshaambia na kurekodi, na yaani hata ni audio, bwana mambo vipi, Wema anampigia mtu, anampigia mtu fulani, hata Martin wanapiga story tu. Anajua kabisa inakuwa recorded, alafu unaipost kwenye kwa kila siku saa moja.
Kwenye YouTube.
Trust me, within a year sasa mimi nakuwa na subscribers wengi au napata hela kubwa wakati mimi bado ni YouTuber ni mdogo. It doesn't make sense. Kwa huu superstar, wewe jiulize, mimi naambia watu jiulize, Kim Kardashian ana YouTube channel, Oprah Winfrey ana YouTube channel, Will Smith ana YouTube channel.
Inabidi tufanye hivyo sasa. Tena kitabu chake nakisoma cha Will Smith hapa.
Unaona, yeah. Kwa watu, people are looking different avenue. Yeah. Bado sijakinunua hicho, nitatafuta audio yake mimi.
Yes, it's a very nice book, ndo nakisoma sasa hivi.
Yeah. Kuna vitu vingi watu lazima wajue jinsi gani kwamba yes, kuna social media hii hapa, lakini how do you transform hii social media itupeleke katika level nyingine? Kwa sababu yes, you have 1 million followers, subscribers, whatever.
Ndio.
So what? If you don't to be money, it means nothing.
Ni kweli.
Yaani sawa sawa ni kwamba una hela alafu wewe una hela ya kichawi, unatembea na ndala, unalala kwenye chaga, ubora wewe huna hela. La, hela ni kukula bakola. Yaani kuenjoy, unakula vizuri, umelala vizuri, yeah. So una hela alafu unalala kwenye chaga, unaoga mara moja kwa mwezi, mashati ya mganga. Sasa hiyo ni hela, si bora wewe huna.
Ah, haya jamani, kakangu, na mimi nataka niingie live.
Bwana,
Tutengeneze wote kwenye hela kwenye YouTube. So utanitumia this video na mimi ni post kwenye YouTube yangu.
mimi utaiposti.
Nitashukuru sana.
Yeah, mimi nashukuru sana kwanza kwa kuchukua muda wako kuweza kuja hapa live tuweze ku mawili matatu.
Ndio.
Kwa hiyo tutawasiliana.
Ndio. Haya, asante sana, nashukuru.
Poa poa, asante sana.
Sijui unatokaje kwenye hii.
Hii hapa kwangu mchana nikale lunch sasa.
Haya, asante, bye.
Okay, bye bye. Thank you.